E bana, ukisikia ugomvi wa paka na panya basi ujue ndo huu, yani ugomvi ambao ni hatari zaidi, kwa sababu umeenda kufanya pia kuweza kuharibu hata swaumu za watu, kwa sababu watu wako kwenye swaumu, lakini still wameweza kugombana vibaya sana, na hii ni kutokana na kero ambazo ameweza kuzichoka Zuchu kutokana na vitu ambavyo Mange Kimambi amekuwa akivifanya, haswa vikiwa vinamuhit sana yeye mwenyewe na vikiwa vinamfanya pia awe mtu fulani ambaye anaonekana ni wa chini zaidi kwa Mange Kimambi, kutokana na Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anatoa sana haswa siri za watu ambazo ziko nyuma ya pazia. So hile ni kama nyenzo yake au gadi yake ambayo anaitumia sana kuweza kumnyanyasa kwa kiasi kikubwa sana Zuchu, lakini kwa hivi sasa imeonekana kama vile imeshafika kikomo, kwa sababu always mtu ukiwa unamuogopa kwa asilimia kubwa sana itafika time tu na mwenyewe unaweza ukachoka ukaona kwamba hichi kitu ambacho anakifanya kwa hivi sasa inabidi nifike wakati niseme sasa basi, na mwisho siku ukachukua maamuzi ambayo huenda anaweza akabadilisha kwa asilimia kubwa sana kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea au kikakufanya pia ukabadilisha lifestyle yako pia na maisha yako pia kiujumla. So kutokana na Mange Kimambi kuwa anamchafua sana Zuchu hasa kwenye upande wa social media na kupitia app yake ya Mange Kimambi app ambaye amekuwa akiweka taarifa mbalimbali haswa za ma celebrities na maisha yao kiujumla ambayo wamekuwa wakiyaishi nyuma ya pazia, ambayo watu wengi pia au mashabiki wengi haswa wa industry, iwe katika Bongo Movie iwe katika mziki, wamekuwa hawajui lifestyle ya masuperstars wao wanavyoishi. Imekuwa ni nyenzo kubwa sana ya Mange Kimambi kuweza kujitengenezea pesa. So amekuwa akifanya hivyo kwa kipindi cha muda mrefu zaidi, kuwa anatengeneza content na kuweza kuzireveals kwa watu, then watu wanakuwa wanaziona na kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaenda behind the scene, na vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya. Tuliweza kuona baadhi ya connection mbalimbali ambazo zimeweza kuvuja kama connection ya Gigy Money, lakini pia right now connection ya Slay ambazo zimekuwa zikivuja ambazo Mange Kimambi amekuwa akiziweka wazi. So hii ni kitu ambayo imekuwa ikiwatisha pia hata wasanii wengine kuweza kuingia katika mgogoro na Mange Kimambi, wakihofia kwamba one day one time bana anaweza kapata baadhi ya video zao za faragha na mwisho wa siku akaziweka kwa watu na zikasababisha pia kuweza kuvunja ile brand yao au ile brand ambayo ameicreate kwa muda mrefu ikaonekana kwamba vile imeshashuka kutokana na kwamba watu wengi wataanza kuchukulia katika namna ambayo inakuwa ni negative na so positive kwa asilimia kubwa sana. So hii ni kitu ambayo imekuwa ikimtesa sana Zuchu kwa sababu amekuwa akipitia katika mgogoro huo wa kuwa anatishiwa mara kwa mara na Mange Kimambi kwamba kuna wakati ataweza kuvujisha baadhi ya videos na vitu kama hivyo. So imefika kikomo, Zuchu amechukua maamuzi ambayo ni magumu hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, Zuchu bwana amefika kikomo, japokuwa ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambao of course unabidi uwe karibu sana na Mwenyezi Mungu, lakini pia uwe ni mtu ambaye haupo sana katika magomvi na vitu kama hivyo, uwe ni mtu ambaye unatenda mema sana. Lakini kwa hili ambalo limekuwa likitokea limeweza kumfanya pia ashindwe kuvumilia na kuweza kuona kwamba kuna wakati pia hata Mungu pia aweze kuangalia kwamba kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu amekuwa akifanyiwa vitu vingi sana haswa na Mange Kimambi, haswa kumfanya pia kuweza kumkwamisha katika kipaji chake ambacho yuko nacho au industry yake ambayo anaishughulikia, industry ya music, ambayo amekuwa akicreate nyimbo na zimekuwa zikimlipa, zikifanya pia record label yake pia kuweza kunufaika, lakini pia hata familia kiujumla kwake Zuchu kuweza kunufaika na kuendelea kumfanya pia awe popular zaidi. So ile talent ambayo yuko nayo imekuwa kama pia ni chanzo cha Mange Kimambi kuweza kuitumia kuweza kumpigia Zuchu kwa sababu amekuwa akipata habari na news mbalimbali kutokana na ile talent ambayo yuko nayo, then anakuwa na zile views kwa mashabiki wake ambao wa Zuchu ili weza kupata wale views na mwisho wa siku kusell zile news ambazo anatengeneza. So yale maneno mengi ambayo amekuwa akiyatengeneza, akiyapika kwa asilimia kubwa sana Mange Kimambi yamekuwa akimuumiza sana Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia obvious na wasanii wengine tofauti tofauti wamekuwa wakiumizwa sana na kitu ambacho Anakifanya Mange Kimambi, lakini kuna zile ambazo za nyuma ya pazia kwamba ambazo zinaendelea kwamba amekuwa akishirikiana pia na baadhi ya watu ambao wako wanaenda kinyume na Zuchu, kwa sababu game yoyote bwana huwa of course inakuwa ina ushindani. So katika ushindani pia kuna kuwepo na mtu ambaye anashinda na mtu ambaye anashindwa. So mtu ambaye anashindwa obvious anakuwa anatafuta namna ambayo ya kuhakikisha kwamba anamshusha yule mtu aliyeshinda ili yeye aweze kupata nafasi ya kuweza kushinda na mwisho wa siku aweze kushika ile namba moja sometimes, na yeye aweze kufeel ile greediness ambayo anakutana nayo pale. So wakati wanaendelea hivyo, so kumeonekana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya Mange Kimambi, lakini anakuwepo sio peke yake, kwamba anakuwa inatengenezwa kama trick fulani vya kuhakikisha kwamba anamfanya Zuchu ashindwe kuwa concentrate katika mziki wake ili aweze kuacha gap, then washindani wake ambao anashindana nao waweze kumpita katika mziki wake, kwa sababu pindi ambapo Zuchu akitoa nyimbo always inakuwa ina hit sana na inafanya vizuri sana, kama ngoma yake aliyoacha hivi karibuni ya Zawadi tumeona inafanya vizuri, lakini pia kuna ngoma mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya hapo way back na zimekuwa zikifanya vizuri. So hata wapinzani pia wanakuwa wanatafuta namna nzuri ya kutaka kuweza kuliteka soko. So namna nzuri ya kuweza kuliteka soko pia ni wanaona ni bora kuweza kupitia kwa Mange Kimambi ambaye huyo ataweza kutafuta story ambayo itaweza kumchafua either Zuchu na kuweza kumfanya pia ashindwe kupay concentration katika kufanya ufanyaji wake wa kazi, na mwisho wa siku aweze kutoa kazi ambazo hizo kazi ambazo zinakuwa hazina ubora, na mwisho wa siku hata mashabiki wa lose ile interest ya kuendelea kumsikiliza sana Zuchu na kupay attention. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana imekuwa ikifanywa kwa asilimia kubwa sana haswa na Mange Kimambi, lakini pia na hata watu wengine pia ambao ni bloggers wenye blogs tofauti tofauti wamekuwa wakifanya vitu kama hivi kwamba na create content, wanakuwa wamelipwa ku create content either ya kuchafua mtu fulani, lakini pia kumweza kumunderrate mtu fulani, ili mradi tu ashindwe ku pay attention sana katika ufanyaji wa kazi, ili aweze kupata gap sometimes wale adui zake waweze kupata washindani pia waweze kupata gap ya kutoa kazi zao na ziweze kufanya vizuri pia mjini na kuweza kwenda vizuri zaidi na kuweza kutengeneza pia maokoto ambayo yanakuwa yanaeleweka, kwa sababu obvious msanii asipotoa ngoma kali it means katika digital platform zake haitoenda vizuri. Kwa mfano Boomplay, TikTok, Audiomack, Deezer, Spotify, Amazon, uko kote bwana, au Tidal, uko kote bwana, hakutoenda vizuri kutokana na watu hiyo ngoma anakuwa na hawaja fall in love nayo, lakini ngoma ikiwa ni kali ikatengenezwa katika ubora obvious inaweza kumvutia pia msikilizaji na kuendelea kuifuatilia, na mwisho siku fans wanapay ile great attention kuweza kusikiliza ni nini ambacho msanii anakuwa anakideliver. So hii ni trick ambayo Zuchu aliweza kuigundua kwamba Mange Kimambi huenda akawa anafanya kazi pia na watu wengine kwa lengo la kuweza kumwataki yeye. That's why ameweza kuona kwamba best way ya yeye kuweza kukwepa hiki kitu basi ni kuweza kumface kwanza Mange Kimambi na kuweza kuelezana kwamba ni nini ambacho kinaendelea, ni kwa nini anazidi kuwa ni mtu ambaye anamunderrate sana na story kila siku zinakuwa ni za Zuchu na sio wasanii wengine, na ni kwa nini awe anamfollow tu yeye back to back akiwa ana create content ambazo zinakuwa zinamhusu yeye. So hichi ni kitu ambacho kwake ameona kama kinamzingua sana na kinamuumiza sana, na mwisho siku plan aliyoweza kuigundua basi ni kuweza kuhitaji kuweza kumpa onyo kwamba endapo ataweza kucreate tena content ambazo zitaweza kumgusa sana Zuchu katika namna ambayo itakuwa ni negative obviously, basi ataweza kumshtaki, na mwisho siku akiweza kumshtaki atajua kwamba ni nini ambacho kitaendelea serikalini, kwa sababu obvious kitu ambacho kitaendelea ni kuweza kufanya malipo, itabidi aweze kulipa kulipia kwamba kwa kila alichokifanya inabidi aweze kukilipia kwa namna yoyote ile, na ndo moja kati ya kitu ambacho Zuchu ameamua kwenda nacho katika engo hiyo, lakini still Mange Kimambi hajaonesha woga wowote ule, kwa sababu anaamini kwamba vitu ambavyo anaviongelea obvious vinakuwa ni vitu vya kweli kwa wasanii wote wale ambao anakuwa na wahit, kinakuwa ni kitu ambacho ni cha kweli na sio kitu cha kufeki. Ndio maana hahitaji kuwa na woga wowote, hahitaji kuweza kufia kitu chochote ambacho kitakuja mbele yake kwa wakati wowote. That's why amezidi kufanya kazi na tunaona anazidi kumhit na kuwaiti wasanii tofauti tofauti ambao wanakuwa wanafanya vitu either vibaya au vizuri katika game.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.